Kabisa. Na watu mnio, na nyie mlioko hapa mnakwenda kusikiliza live ya mashetani ambao WAMEUA NDUGU ZETU. Mnakaa kwenye live, mnaenda tu kufanya challenge. Anyway, mimi nimeshazoea kutukanwa sana, najua nasikilizwa na natukanwa, lakini ni heri nitukanwe, lakini nimesimama katika ukweli. Hata wale tunaowatetea wanajua kabisa huko kina Nuruvazi na kina Sama wako upande sahihi, bado hawajabadilika, na wenyewe walioko huko makaburini wanajua. Lakini hatuwezi sisi tukakaribisha watu ambao wamechangia kuvuja damu za ndugu zetu, wamechangia kutoa ubongo wa ndugu zetu, alafu tuwape nafasi ya kuongea eti mtu anapewa maiki anaambiwa unamteteaje mama? Ah, pumbavu kabisa. Mimi naishia hapo, asanteni.
Naomba kuongea, naomba kuongea.
Shukrani sana sana. Nani twende? Trump.
Asante, asante kaka Nurvaz. Mimi leo sitapiga zile nondo ambazo napigaga. Leo mimi naomba niende kibibilia. Leo mimi nimeokoka ndugu zangu, naenda kibibilia. Kwa hivyo natumia tu dakika chache sana. Kitabu cha Yeremia. Ujumbe wangu ujiamini. Mungu anapenda mtu anayejiamini. Kwa hivyo kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wake ni wa 8. Mungu anamwambia Joshua, usiogope. Usiogope. Unaona? Mimi ndiye niliyekuchagua. Namba hiyo Yeremia 1:5 inasema kwamba kabla hujazaliwa, kabla haujazaliwa nilikujua. Kwa hivyo mimi ninachojua Trump, nimezaliwa kwa makusudi ya Mungu. Hilo liweko wazi. Kwa hivyo ninaishi kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Na nimekuja duniani kimakusudi, sijazaliwa kibahati mbaya. Hilo liweko wazi. Wewe Nuruvazi
Yeremia ngapi? Yeremia ngapi ndugu yangu? Yeremia ngapi?
Eh?
Yeremia ngapi umesema?
Yeremia 1 mstari wa 5. Mbona confirm hiyo kaka Nuruvazi? Yeremia 1 mstari wa 5.
Anataka tu confirm, nimefurahi sana umesema andiko hapa. Shukrani.
Kabla hujazaliwa mimi nilikujua. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi kama Trump, wewe ambao uko hapo unisikilize vizuri. Umezaliwa kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu na Mungu anajua kesho yako. Hakuna CCM anayejua maisha yangu ya kesho yatakuwaje. Na kama Mungu alipanga mimi nife kwa ajili ya kupigania taifa, ngoja tufe tukipigania taifa. Kama Mungu maana tunaishi kwa makusudi, mimi naishi kwa makusudi. Kwa hivyo sijaumbwa kumwabudu Samia. Sijaumbwa kumsujudu polisi wa Tanzania. Nimeumbwa kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu, na kila mtu ana makusudi ni kwa nini anaishi duniani. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiogope kifo. Tunatembea na kifo, tunajua kwamba kuna kifo, kwa hivyo hatufai kukiogopa kifo, maana hata wao watakufa. Mimi ni kifo nikipambania taifa, ina maana roho yangu itaenda mahali pema peponi na Mungu atanichukua kwa sababu nimepambana kwa ajili ya kuokoa taifa. Lakini yule atakayekuwa ameniua, akifa ajue kwamba ni jehanamu direct. Kwa sababu amechukua uhai wa mtu bila makosa, amechukua uhai wa mtu bila idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi naishi kwa makusudi. Hatujaumbwa kuje kumwabudu binadamu yoyote. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa pili unasema kwamba usiwe na miungu mingine. Sisi hatuna miungu mingine. Sisi hatuna miungu mingine. Mungu wetu ni mmoja tu na anatulinda. Hilo liko wazi. Tunalindwa na Mwenyezi Mungu. Hata mimi ni mtu wa Balimi, kaka Sama anapenda kuniita mimi mtu wa Balimi, lakini leo nataka nimuonyeshe kwamba mimi nimeokoka. Tunalindwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na tuko hapo kwa sababu ya makusudi. Tutapambania taifa, tutapigania taifa mpaka mwisho. Sauti zetu hazitanyamaza. Tutauawa, wengine watajitokeza. Tutauawa, wengine watazaliwa. Kwa hivyo kifo mimi sikiogopi. Usiogope kitu kinaitwa kifo. Ndugu yangu, jiamini, jikubali. Ili tulikwambia taifa. Ngoja niwaambie kitu moja. Ukweli kabisa, tunaipenda Marekani, tunaipenda Ubelgiji, tunaipenda Canada, lakini hata sisi tuna uwezo wa kuitengeneza Marekani yetu ambayo ni Tanzania. Tuna uwezo wa kutengeneza Marekani yetu ambayo ni Canada. Tuna uwezo wa kutengeneza Canada kwa Tanzania. Tuna uwezo. Kwa hivyo kuliko tuende nje za nje, tupambane, tumtoe adui mmoja ambaye ni CCM. Adui mkubwa wa nchi ni CCM. Huyu akisha toka tunaipata Marekani mpya Tanzania. Nawaambieni ukweli, tukimtoa CCM tumepata Canada Tanzania. Tukimtoa CCM tumepata Ubelgiji Tanzania. Tukimtoa CCM tumepata Uingereza Tanzania. Hilo ni ukweli usiopingika, kwa sababu Watanzania tunajielewa. Hii ni nchi yetu na lazima tukubali kuipambania.
Hakuna kwenda Ubelgiji, hakuna kwenda. Sikiliza, tusisikie mtu anasema kwamba jamani twende ubalozini. Hakuna. Hapa hapa tupambane humu humu. Humu humu. Humu humu. Kiingereza inasema kwamba tit for tat is not fair. Sisi hapo yani titi hapo hapa dawa la moto ni moto. Moto ni moto. Sikiliza bana. Lazima tupiganie taifa, tusikubali uonevu kwenye nchi. Mimi mtu aseme kwamba kwenda Ubelgiji, si kwenda Canada, hapana. Tu humu humu tuitengeneze Tanzania yetu, tuitengeneze Tanzania yetu humu humu.
Trump umesema tit for tat.
Titi hiyo titi nani tit of tat is tit of tat, yani mtu akikupiga mrudishie, yani tit of tat.
For tat. Ndio.
Kwa hivyo mimi yani ni tit of tat is a fair game.
Tit of tat. Okay.
Kwa hivyo tupambane taifa, ndugu zangu, na Mungu abariki sana.
Tit of tat, okay. Safi.
Sitaki niongea sana na mengi na machungu, lakini tupiganie taifa. Asanteni sana.
Asante sana Mr. Tit of Tat. Shukrani.
Kaka Nurvas, unaniruhusu niingizie tangazo, watu wameongezeka?
Haya, tangaza. Dada watangaza.
Jamani, hii wiki tutakuwa nimeshusha morali kwa sababu nilikuwa na nani kidogo. Hii wiki tutakuwa na siku nzuri sana ya Ijumaa, tumeitenga kwa ajili ya Gen Z kukutana live hapa TikTok, kupeana mikakati mbalimbali. Tutakuwa na wageni wetu kutoka Clubhouse, kutoka Instagram, wakina kaka wengi wengi unaowajua wewe, wakina Mange Kimambi, wakina Maria, tumewaalika. Tuna mwaliko mkubwa mpaka wanasheria, wachungaji, kila wote unaowajua. Siku hiyo tutakutana hapa saa 3 kamili ya usiku kwa East Africa, wote tukutane hapa, ikiwezekana anza saa 1 kujoin hapa, kwa sababu live itakuwepo muda wote. Mnakaribishwa. Pia tuna peji zetu za Gen Z ambazo tumezianzisha huko Instagram, tunayo inaitwa Ruge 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 B 2025, kaifollow pale. Pia kuna maelekezo ya Discord pale utayakuta, follow, like na kucomment. Kuna vitu vyetu nondo na kila kitu vinapostiwa kule. Pia tunayo Facebook inaitwa Ruge Ruge Marila, twende tukafollow pale. Profile yake ina kofia ya jeshi alafu amevaa maski kama ninja, utaifollow pale, comment, yani tutakuwa narusha matukio yetu pale, nondo kama hizi zinarekodiwa ama mambo kama ya Moi 29, yani vitu vyote vinavyotuhusu sisi, kila kitu tunakipata huko. Yani ni sehemu ambazo hatutaki kuziacha, tuwe na tunaweka bize kama TikTok tulivyoiteka, tuna nia ya kuiteka hata hiyo sehemu. Pia kuna Discord tunataka tu download ili mambo yetu tuyapangie huko, ni kama sehemu yetu ya kupanga mikakati yetu. App yako inaitwa Discord, ukidownload basi maelekezo ukienda kwa Ruge pale utayakuta. Ukienda kufollow page yetu ya Instagram ile ya Ruge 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 B 2025 utakuta kila kitu pale, itakuelekeza mpaka kuingia huko Discord. Tu download jamani. Kama kuna na pia kucomment kwa Trump jamani, tusipuuzie hiki kitu tulikianzisha, tukacomment kwenye nani za Trump mpaka Twitter kule tukacomment kuhitaji msaada uje kama wa Venezuela, tujaribu, yani tunajaribu kote kote tumo, ili mradi tu ukombozi upatikane. Tupeleke comment mpaka huko Messenger, nenda peleka huko, familia nzima ya Trump wapeleke ujumbe, inawezekana hata mjukuu wake akatusikia. Yani yeyote yule anaitwa Trump we nani, peleka ujumbe pale wa Kiingereza kuhitaji msaada. Tunateseka katika nchi yetu, tumeuawa watu 10,000 kwa Kiingereza. Yani we andika tu help, hata ukiandika kwa Kiswahili, lakini akiona help atajua tu kwamba kuna jambo. We peleka ujumbe wako pale. Nadhani nitakuwa nime nani one love, kama kuna kitu nimesahau unaweza kanani.
Ah, nani yanatosha, ngoja watu waongee. Tutatangaza tena baadaye. Sawa? Dr. B.
Nizimie maiki, sijui hata ime nani.
Dr. B karibu. Dr. Ah, sawa DK karibu.
Yeah, thank you Noruvazi. Mi kwa mnafanya kazi nzuri, ila kila siku tunarudia hayo hayo. Mi ningekuwa napendekeza yule baba Suleiman Na yuko baba mmoja mwanajeshi wa Marekani, mkiwaunganisha na mtu mwenye hasira kama Mura, I don't know, Trump, naomba muwaunganishe hao watu watatu.
Kwa labda nikujibu nani Suleiman alishatoa strategy ndio zinafanyiwa kazi. Kwa hiyo
I used to be here, nakuwa pamoja na nyie kila siku.
Yeah, kwa hiyo hawezi kuongea kila siku, ndio tunalifanyia kazi.
Yeah,
Ameanza kuongea juzi by the way. Kwa hiyo iko kwenye process.
that's true.
Yeah, iko kwenye process.
Sasa mngewaunganisha hao watu wafanye kitu chao peke yao huko, wafanye alafu waje wapatie nyie. Mimi langu tu hilo. Mungu awasimamie sana.
Amen.
Amina. Asante.
Shukrani. Kwalai, Kwala,
Naam, naam,
unaitwa Kwalai?
nipo, nipo,
Haya, Kwalai Msando, karibu.
ndiyo nipo.
Karibu.
Asante sana, asante, asante. Nashukuru kwa vile bado tunapambana kwa kweli, kwa sababu ni vitu ambavyo haviishi katika mioyo.
Yeah.
Mwelewe kwamba tuna maumivu kila siku. Kwa maana hiyo ni maumivu ambaye ni tunashindwa, ambaye sisi ambaye tupo ndani huku ndani ya nchi, ina maana tuna shida sana, yaani ile kuna yaani unakuta unawaza unawaza mpaka kiasi kwamba unataka ulie tu, ili hata sijui nani aje kuulize ili kwa nini unalia, ili uzungumze tu, kwa sababu amani yani hamna, yani ina maana tunanyimwa haki ya kutokeza ili kuongea. Yani naomba muelewe hivyo, ambaye hamuelewi, kwa sababu kuna mambumbumbu hapa hawaelewi nini hasa sisi tunachokizungumzia. Kwa nini sasa hivi ukija kwenye live hii hapa ya Wazalendo unakuta watu kibao, yani watu ni wengi, watu ni wengi, ina maana ni nondo nzuri, nondo safi. Nashukuru kwa sababu hii namba ni nzuri sana, hii namba haijawahi kupungua wala nini, yani ni kwa maana hiyo sasa tuendeni kwenye kama hivyo kwenye hiyo tarehe ya kikao maalum hiyo na wageni wetu hao, tunashukuru kwa sababu hivyo tunakuja kuelekezana vitu ambavyo tutajua tutaanza tena vipi, kwa sababu sasa hivi inataka tena irudie, turudie, kwa sababu hatutanyamaza, hatutatulia, hatupoi. Kwa hiyo naombeni jamani, tuwe wamoja. Tumeongea sana mambo mengi, kwa hiyo ni kama tunakumbushana vitu ambavyo tunapeana hamasa na hatuchoki kuongelea mambo ya vifo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anatuwakilisha kwamba hiyo kuna watu wametutoka kama hivyo. Ni watu ambaye wenye majina wananyamaza tu, kwa sababu wengine wanaogopa, wengine wanaogopa. Msione labda kama wachezaji hao wamenyamaza hivyo, kuna yani watu wanaogopa, sio kwamba labda yani mtu anatumia mitutu yani anatumia nguvu za dola ambaye ni polisi wamechukua kabisa nchi, kwamba wanalinda nchi kwa bunduki, yani wamechukua hiyo nafasi, kwa sababu sasa hivi hakuna cha mzee nani maarufu kuongea, hakuna cha mzee nani maarufu kuongea, au nani fulani mwenye jina aongee, anaogopa kwamba kuna watu, kuna kikundi maalum cha chama yani kuna watu wakubwa wapo kwenye chama, na maana tena serikali tena haina nguvu tena. Yaani hawa maaskari ni wapo kwenye chama, na kama mlisikiaga muamini kwamba polisi anapoajiriwa ni anapewa kadi ya chama, amechujwa kabisa, ameangaliwa kabisa ile damu kwamba yeye anapenda chama au vipi, anapewa kadi ya chama. Askari huyo anayelinda nchi, watu wote. Kuna watu wa aina nyingi wa vyama mbalimbali, makabila mbalimbali, watu madini zote. Kwa hiyo sasa tunalindwa na chama ambacho kimejitengenezea mazingira yake katika nchi ya watu wengi. Kwa hiyo muelewe hivyo, mambumbumbu ambayo hamuelewi. Kila siku mimi yani inaniumiza watu ambao hawaelewi, yani wananiumiza, yani ni kwamba hamuelewi. Ina maana mtokeze, yani wote muongee neno moja.
Sana ndugu yangu.
Asante sana.
Okay.
Kabla hujamkaribisha mtu, mimi Lunuvazi naongea kama dakika moja tu.
Karibu.
Nilikuwa nataka niwakumbushe watu, unajua kuna vitu vingine vinakuwa vinaturudisha nyuma, kwa sababu yani sisi tunataka tukashinde, yani tukalazimishe kushinda. Kuna watu wanakuja hapa yani wanataka walazimishe ushindi, yani walazimishe yule mama atoke kwa matakwa ya fikra za kichwani. Hii tutapoteza watu kwanza, tutawafanya vijana wengi tu wakaumie. Hapana, twendeni kwa step, kwa sababu jamaa wanaua kweli, sio kwamba hawaui. Hata kama tutawaambia msiogope, we nenda tu. Sasa maana yake ni sinaenda kumpeleka mtu. Sikilizeni kidogo, mimi labda niseme, yaani mpaka tulivyofikia hapa sisi tumeshashinda asilimia karibia 85, lakini watu wanatengeneza tu fikra labda yule mtu anyofoke kabisa pale. Hapana, yani namna tulivyokwisha walegeza, tumeshawalegeza, yani ni kwamba wanakwenda kuyakubali matakwa yetu suni, ndio maana yetu. Kwa sababu tukisema tunyamaze saa hizi kwenye mitandao wote tunyamaze, au wote kama tunavyoambianaga eti acheni kupiga nondo, acheni, nendeni tu barabarani, hivyo mnawapa advantage.
Sama, Sama,
Naam,
angalia yale matondogoso yanaenda kuchukua posho kwa ajili ya kuja kuongea kwenye media.
kumbe
Yale yalikuja na imba pambio yale.
kumbe kuna kumbe wameonekana wanapokea hela.
Hawa hapa Lema ameposti.
Aibu.
Hivi niulize swali, hivi CCM wanautindua ubongo au nini? Mbona yaani unajua kuna vitu vingine moja na moja ni mbili, lakini naona kama wao ni kama dishi limeyumba kidogo. Kwa sababu kwani kwa mtu mwenye akili timamu inawezekanaje kufanya kitu ya you know?
Sasa unajua nini? Aibu kweli, hii ni aibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu nimalizie yafu nikuachie. Jamani, sikilizeni. Kitendo cha CCM kutoa bilioni za mapesa kwenda kuhonga TikTok, ile ya kipindi kile tunaongeaga ile live ya kina Abili, kitendo cha kupeleka mabilioni kuhonga TikTok, kufanya kuziblock akaunti zetu, kublock maakaunti ya kina Mange, ya kina Maria, kublock wote wapambanaji. Hii ni dalili ya ushindi. Sasa watu mnataka ushindi gani mwingine? Hii nayo ni ushindi. Wanapotoa bilioni na bilioni ni kwamba zitawauma. Wakiona wameshazitoa alafu bado wakaona hao watu bado wanaendelea, maana yake nini? Maana yake watoe zingine. Maana yake wakutoa zingine, wakifikia 3, 4, 5, wanasema jamani, oh, hebu njooni tukae meza moja. Ndivyo hivyo. Lakini maandamano yatakapotokezea tutaingia barabarani by surprise, kwa sababu kama walivyofanya Irani walivyopata kama mkusanyiko fulani wakakapiga tanchi, wameongezeka, wameongezeka, leo sijui siku ya ngapi hawataki kurudi majumbani. Sasa sisi hapa tunaambiana eti yo Mo 29 tuliferi, sijui 39 tuliferi. Hakuna kuferi, hamna aliyeferi. Kama watu nyie hamna risasi, hamna mabunduki, unataka uwalazimishe watu wakapambane na mtu mwenye mashine gani? Lazima uende kwa target, lazima na wewe uende kwa target. Labda kama umeamua tu wewe ukajitoe kafara. Jamani, hata hii tunavyo paralyze hivi, tunavyopiga nondo, wanapeleka mahela TikTok, bado tuna paralyze. Angalia saa hizi wameenda kupeleka tena pesa zingine kwa ajili ya kutambua IP address za wa kwenye TikTok. Wamepeleka tena pesa zingine kwa ajili ya kuzuia comment. Maana yake nini? Maana yake ni ushindi. Yaani sisi tupigeni hivyo hivyo kwenye misumari, hivyo hivyo kwenye ugoko, tupigeni humo humo mpaka watasema sasa. Na kingine ambacho ni ushindi ni nini? Ni kwamba hatujanyamaza tangu Mo 29, tumo mitandaoni. Hii na yenyewe ni ushindi, inawanyima usingizi. Kwa hiyo mtu akipanda hapa akasema kwamba mna bla bla tu bla bla, waambie hizo bilioni 4 walizoenda kuonga TikTok ni kwa ajili gani? Hizo mabilioni waliopeleka tena juzi kwa ajili ya kunani kuzuia sima comment na mani za nini? Alafu nendeni kwenye page ya Malisa. Leo wametoa mabilioni ya pesa kwa ajili ya watu kuwapa kwenda kucomment. Nendeni kwenye page ya Malisa muone. Sasa hizi kuna mengine mamluki yanatoa siri. Nendeni mkaangalie mle.
Kuna watu leo wameenda tena kuweka foleni kwa ajili ya kupewa pesa. Sasa nyie mkija hapa mnaanza kusema tu mbona hatuwezi, kwa sababu fikra zenu zinawatuma kama Trump, eti tukamnyofoe mama vile kama Trump. Nyie mnako kale katondogoso kwa kunyofolea, mnako kale ka helikopta, mnayo ile helikopta ya kwenda kunyofoa mtu na wale wa jamaa wa kuruka na makamba. Sisi hatuna. Inabidi sisi twende hivi hivi, tunapiga ugoko tu, tandika ugoko, tandika nini, hivi hivi tu. Yaani tutawagonga gonga, afu siku wakijiingiza kwenye target wanatukuta tuko barabarani, wanatukuta tuko barabarani. Inaweza ikaanzia hata mpirani. E bana, Yanga na Simba ni lini? Yanga na Simba siku fulani. Tunapeana vipeperushi huko huko tukishaingia ndani ya mechi. Jamani, tumefika wangapi? Ah, tuko 10,000. Basi jamaa, hawa 10,000 jamani, tukitoka bolini target letu wapi? Sehemu fulani, mpirani mle mle. Kwani mkitoka mpirani mkijiambia mnaenda kwenye target lenu watawazuia saa ngapi? Hivyo ndo tutakuwa tunaweka mbinu za maangamizi za namna hiyo, sio hapa mkipanda kwenye live eti mbona mnapiga kelele. Piga kelele saa hizi wakati mtandao ndio dunia. Saa hizi mimi naweza nikaagiza chai nimelala tu kitandani, nikaagiza suti, nikaagiza viatu. Si umeona siku hizi delivery to delivery, natoka ndani nimepiga suti na mnakuwa mjaniona. Ndio maisha ya kimtandao sasa hivi. Nani anatoka nje? Waulize watu wa Ulaya saa hizi, mpaka hoteli ya watu hawamo hotelini. Wewe muulize mtu, hawakai siku hizi. Hoteli ziko sharp tu, kuna tumifuko twa plastiki tu. Alafu mtu linakuja hapa linasema mitandao, mitandao ndio imebeba dunia saa hizi. Angalia mabinti wa Kitanzania wote maduka yako ndani, wananengua nengua tu, naiuza 10, delivery, vinauza bibi binti binti kwenye maduka humo ma TikTok. Alafu mtu anakuja kuambia mtandao unakaa, wewe una mtaji tu. Eti mtandao una mtaji, kula shingo za kuku, kula nani ngozi. Tena afadhali shingo ina vinyamanyama. Kuleni tu hivyo viatu, mawaleti na mamikanda hayo. Kuleni hivyo hivyo. Alafu saa hizi kuna kingine nasikia wanasema kwamba mnakunywa maji ya tope kudadadeki. Kuna jamaa ameniambia saa hizi. Yaani jiulize sasa, umetoka kula ngozi unashushia na maji ya tope. Mimi nimemaliza, alafu mje mtuambie mitano tena.
Sijui ila tuna safari ya uhakika ambayo ni ngumu, lakini haitakiwi kukata tamaa. Mungu ni mwaminifu. Siasa ni maisha, karibu. Siasa karibu.
Asante. Mi nataka tu niongezee hapo Sama kitu alichokisema. Kwa mtu ya, ndo mimi hapa.
Ni siasa huyu unayemfahamu?
Kwa mtu ambaye
Zetu kwani sauti hujaikalili?
Uko poa?
Huyu jamaa tumeanza naye mapambano kwa kweli. Subiri kwanza nimpe maua yake kwa watu ambao hamjui. Huyu tumeanza naye mapambano tangu kipindi cha Nkobe, kipindi cha no reform no election. Huyu jamaa tunaye. Kwa hiyo ni watu ambao wanatakiwa pewe maua yake. Mpeni maua yake kwenye comment. Hawa watu ambao hawajakata tamaa kwenye comment nione maua ya siasa. Karibu siasa.
Hebu ngoja. Hebu ngoja. Ni Ngosha huyu unayemfahamu?
Huyu ni siasa,
Ngosha.
Ah,
achana na Ngosha.
Ngosha wote kina Sama, kina Boke wote kina nani, tulikuwa nao wengi sana. Tulikuwa nao wengi. Japo wengine wamesha nani hawaonekani siku hizi, lakini huwezi jua ni kimewapata.
yeah.
Anyway, mimi nataka tu nizungumzie hapo kwa Sama, amezungumza pointi nzuri. Ukiona mtawala anapambana na mtu kwenye comment, ujue wewe umemshinda mbinu. Ukiona mtu mwenye mabunduki, mwenye mavifaa, mwenye mabajeti, mwenye nini, mwenye kila kitu anapambana na wewe kwa mtu tu unayezungumza sauti, kwa mtu tu ambaye unaongea comment, unaandika tu comment kwamba jambo hili sio sawa, mtu huyo ameishiwa nguvu. Sasa tunahitaji ushindi wa namna gani? Kama mtu anavyosema, kama kuna mtu amesema kwamba nyinyi mnaongea tu au mnafanya, jamani, ni hivi, hakuna silaha kubwa kama kuzungumza. Mapambano yoyote ya ukombozi yoyote ya nchi yoyote, watu huwa wanaanza kwa kuzungumza. Kuzungumza ni moja ya silaha kubwa sana ambayo inaendelea kuwaamsha wananchi kila siku, inaendelea kuwatia sumu kila siku. Mwisho wa siku hivi tunavyovitaka vinatokea tu vyenyewe, ila havitokei tu vyenyewe, vinatokea kwa kuanza kuzungumza kama tunavyozungumza. Wewe unataka tu kujiuliza, kwa nini hawa maharamia wanapambana na watu mtandaoni?
Kwa nini wakushike mtandaoni? Kwa nini ukiandika comment wakushike, wakuteke, wakutese? Kama wao sisi sio, kama sisi sio threat kwao, kama sisi sio vitisho kwao, ni kwa nini wanatufuatilia? Ni kwa nini wanakuteka? Ni kwa nini wakunani? Basi kama ukitaka kujua kwamba wananchi sisi tumeshinda, angalia mambo ambayo wanafanya. Si wana serikali haramu waongoze, si waendelee kuongoza? Kwani shida iko wapi? Si waendelee kutawala, shida iko wapi? Kwa nini usiku kucha wanazungumza kuhusiana na wananchi wa mitandaoni au wananchi wote kwa nini usiku kucha wanahangaika na sauti yako? Ndipo ujue kwamba hii sauti, ndugu zangu, msidharau. Watu wengi wanadharau, wanasema nyinyi mnazungumza tu. Sasa wakikulisha maji ya tope unyamaze? Useme tu basi ngoja ninywe maji ya tope, ninywe sumu tu, mimi ninyamaze. Nani atazungumza? Haya maneno hayapaswi kunyamazika, yanapaswa yazungumzike kila siku kama unavyokula chakula. Yaani mtandaoni tutazidi kuzungumza kila siku, asubuhi, mchana, hata mada ikiwa hiyo mara 1000 inabidi izungumzike hiyo hiyo, kwa sababu matatizo ndo hayo hayo, hayajawahi kubadilika katika maisha yetu. Mauaji ndo hayo hayo wanafanya hawa watu. Pesa hizo hizo wanaiba, rasilimali zetu ndo hizo hizo. Hatuwezi kuzungumza vitu vingine, lazima tutazungumza hivi hivi vitu ili kuweza kutiana uchungu, ili kuweza kupeana sumu, kuweza kupeana sumu ya kuwachukia hawa watu wanaotuua, ya kuwachukia hawa watu wanaotunywesha maji mabaya, ya kuwachukia hawa watu ambao wanaungana na hawa CCM, wanaungana na huyu Samia ambaye ni muuaji. Kwa hiyo kuzungumza, Watanzania tusije tukasema tuchoke kuzungumza. Tukichoka kuzungumza, ni nani atazungumza? Kwani CCM umeona wamezungumza? Hawazungumzi. Unafikiri Mwigulu atazungumza? Hazungumzi kwa sababu yeye ni shetani. Yeye ana maji, hanywi maji ambayo mimi na wewe mwananchi tunakumbana nayo. Hajui bei ya sukari, hajui bei ya chumvi, hajui matatizo ambayo tunakutana nayo, hawezi kuzungumza. Samia hajui bei ya sukari, hajui bei ya chumvi, hajui bei ya nini, vitu vyote hajui. Hajui matatizo yako. Lakini sisi ambao tunajua matatizo yetu tunayokutana nayo, mimi na wewe ndo tunaendesha bodaboda. Ushamuona mtoto wa Samia wa Kikwete anaendesha bodaboda? Unafikiri Kikwete atazungumza nini zaidi ya kukuibia wewe kodi yako? Unafikiri Majaliwa atazungumza nini? Unafikiri huyu Ponda, huyu nani, huyu waziri mkuu wa zamani huyu atazungumza kitu gani kama sio kusifia? Unafikiri kiongozi wote haramia wa serikali ambaye anatumia wewe kodi yako atazungumza nini? Hawezi jamani, tusitegemee hawa watu kuja kuzungumza matatizo yetu. Hawa watu kodi zetu ndizo wanatumia, hawana shida yoyote, hawana shida ya hospitali, hawana shida ya nini, hawana shida ya, hawana tatizo lolote. Cha muhimu tu wanagombania vitu viwili, ni madaraka na kukuua wewe na mimi na wewe na kuchukua kodi zako. Basi ndo vitu ambavyo wanavyotaka. Ndo maana ukigusa kuhusiana na maji wanakuja wanakuambia wewe uko hivi, wanakuua, wanatuua, wanafanya kila kitu ambacho tuna nani. Sasa je, uamue kukaa kimya au unywe sumu ya maji machafu ufe? Hiyo ndo chaguo iliyobaki kwa watu ambao mnasema tuendelee kukaa kimya. Lakini tukiendelea kuzungumza hivi, maana yake tunaamsha na Watanzania wengine ambao wamelala. Jamani, haya maji machafu tupinge. Hivi hamwezi kuona mafanikio makubwa ambayo yametokana kulingana na haya mazungumzo na watu wengine ambao wamewahi kunani? Ndio maana saizi unaona Watanzania wengi wameamka. Huo ni ushindi tosha. Na sisi kama alivyosema Sama, tumewashika pabaya. Huwezi kuwa na serikali na kila kitu unakuja unapambana na watu wanaozungumza kuhusiana na matatizo yao. Wewe ulitakiwa upige kazi utibu matatizo, lakini ni kwamba kwa sababu huna uwezo, umefika mwisho, uwezo wako ni kuua na kubaka na kufira. Hicho ndicho kazi ambacho unachoweza kufanya. Kwa hiyo tu mimi niwatie moyo wananchi wenzangu wanaonisikiliza. Hapa gari limechochea na inabidi sasa tuongeze spidi ya kuzungumza na kufanya kwa matendo, kwa kila mtu anachoweza aweze kufanya kitu chochote ambacho anachoweza. Kila mtu anachoweza, tusikubali tena unyonge, kwa sababu wenyewe wanatupa unyonge, wanatupa hofu, wanatuuzia hofu ili tuendelee kuogopa, waendelee kututawala. Na tukishaingiza hofu, maana yake tutanyamaza. Ndicho wengi wanachopenda hicho, kwamba tunyamaze, tuwaone wao kama wao ndo wanastahili kuishi katika hii nchi. Ndugu zangu, narudia tena, tusinyamaze, lazima tuendelee hapa na tuongeze nguvu zaidi. Kila chochote unachoweza kufanya, fanya. Umekutana na balozi anakuambia mambo ya ajabu, mwagia mavi, Fanya chochote ambacho naweza. Namna anavyokuja ndivyo utakavyomkabili. Saa hizi tusiseme tunamwachia Mungu. Umekutana na mtu anakuja kukuteka, na wewe mteke, mtekane hapo hapo kwenye scenario. Mwaga utumbo wa kwake na yeye amwage utumbo wako. Usikubali kuondoka, tusikatae unyonge. Hiyo hali ya unyonge ndio wanataka watuvishe. Tusikubali unyonge kwa sababu wenyewe wanatengeneza, wameshatengeneza, wanaendelea kutengeneza kizazi ambacho sisi tuwe tunakaa tunakubali tu unyonge. Tunakaa tunakubali kuibiwa. Tunakaa tunakubali tu kwamba nyinyi msizungumze, mfanyiwe hivi msizungumze, mfanyiwe hivi msizungumze. Ndicho ambacho wanachotaka. Kwa hiyo sasa hivi na sisi tuendelee, wakimwaga hivi tunamwaga hivi, ila tusisite kuendelea kuzungumza. Tuendelee kuzungumza, tuendelee kuwasema, tuendelee kuwafanyia kitu chochote mpaka pale haki zetu za msingi zitakapopatikana. Na jambo lingine ambalo nimependa nisisitizie Watanzania, mgomo wetu ni mgomo ambao ni endelevu. Tulishakubaliana hizi habari za kwenda kwa wasanii, mna subscribe, sijui mna comment, sijui mna nini. Jamani, muacheni familia ya Mwigulu, familia ya Samia ikawasupport hao wasanii kwenye show zao. Mwacheni familia ya Mwigulu ikanunua hizo gesi, Taifa Gesi. Mpaka saizi mtu ananunua Taifa Gesi tunavyozungumza hivi. Nazungumza kitu kingine. Kama una ndugu yako yuko CCM na unaendelea kumsaidia, sitisha huo msaada kwa uzuri tu. Kama ni rafiki yako, sitisha huo urafiki. Kama sijui ni rafiki yako, fanya namna yoyote ili tuadhibiane sisi kwa sisi, tuanzie chini huku sisi kwa sisi, tuadhibiane sisi kwa sisi. Tukianzia huku tukajenga chuki kuanzia huku hivi, CCM si watahitaji watu? Hao watu wanatoka wapi? Samia si atahitaji watu? Hao watu watatoka wapi? Lazima tuadhibiane sisi kwa sisi, tupandikiziane chuki. Bibi yako akikosa chumvi, mwambie Samia ndo amesababisha umekosa chumvi. Bibi yako akikosa huduma hospitalini, mwambie huyu ni Samia ndo amekuua. Jaza watu chuki. Lazima tuende kwa mwendo huo. Tukifanya hivyo, hawa watu watakosa watu. Hata wale ambao walikuwa bado ni wajinga ambao hawajaweza kuelewa, tutaelewesha tu, watake wasitake. Kwa hiyo tuende kwa hivyo, tuwanyime ushirikiano, tusisubscribe kwenye machannel yao yote, chaneli za wasanii. Unajua huyu ni msanii bado umemfollow, hakuna haja ya kufanya hivyo. Kwa nini unamfollow mpaka saizi msanii unamuingizia pesa? Kwa sababu gani? Yeye bado ana side na nini? Vyombo vya habari tushakubaliana. Tuna vyombo vyetu vya habari. Ukija hapa ndio TikTok chombo cha habari, ukija Mange ndio chombo cha habari, ukija Maria ndio chombo, vingine vyote Tanzania acheni kuvifollow wala msisikilize habari zao. Saizi wanatengeneza namna yoyote ya kuweza kuhakikisha kwamba wanadanganya umma kwamba wanataka maridhiano. Unaridhiana na nani wakati umesema hakuna mauaji? Unaridhiana na nani wakati umesema watu walitumwa? Acheni waridhiane wao kwa wao, kwa sababu huwezi ukaridhiana na watu kwanza hujakiri kosa kwamba kosa fulani nimefanya kosa hili. Huwezi ukaridhiana na watu endapo bado umefunga watu wetu, watu wetu wako jela, watu wetu wako nini, alafu wewe unakuja vitu kama hivyo. Tuwakatae jamani, hawa ni matapeli wa kisiasa, hawa ni wauaji, hawa hawatujali kwa namna yoyote. Umoja wetu ndo utasababisha tuweze kuwashinda hawa watu. Tukishakuwa wamoja, tukawakataa kuanzia chini, ukamkataa kuanzia balozi, mwenyekiti, sijui nani nani huyo, sijui maharamia au maarasi, sijui wa nini, mpaka rais haramia, wote hao tukiwakataa kwa umoja wetu, tukakataa kuwashirikiana nao, tukatengana, tukajaza chuki, hawa watu adabu itakuja. Saizi adabu imeshaanza kuwaingia, lakini bado hawajataka kukiri, kwa sababu tunatakiwa tuendelee kuonyesha spidi ile ile. Kwa hiyo mimi tu ni waase watu, siasa ndo maisha yetu, haki zetu siku zote tuhakikishe kila Mtanzania mpaka anayezaliwa. Askari akikwambia hivi, kama ni kitu ambacho sio unanii, lazima upinge. Usikae tu kiboya, usikae tu kinyonge kwamba wewe ni mnyonge. Lazima uweze kujua haki zako kuanzia saizi. Hicho ndo kizazi cha watu ambacho tunachohitaji mpaka pale tutakapotengeneza taifa letu kupitia katiba mpya ambayo sisi tunahitaji. Kwa hiyo mimi tu ni waase wa Tanzania, sisi ni washindi, tuendelee kushikilia hapo hapo, tuendelee na migomo yetu hiyo hiyo, tuendelee kama ni chochote ambacho kinawezekana unaweza kufanya, fanya, sio lazima uje utangaze hapo. Umeona kuna upenyo, fanya kitu ambacho kinawezekana. Tupaze sauti, sauti zetu ni risasi kubwa. Mimi naomba niishie hapo, niweze kuwakaribisha wachangiaji wengine. Asante, mapambano lazima yaendelee. Tutakata tamaa siku tumekufa. Asante.
Naomba tutapo, naomba watu wote 700.
Tap the screen tufike 300,000. Dakika moja nani wakati nani brother Mwaipaya akiwa anajiandaa. Naomba watu wote let's power tap, kopa kopa, power tap, kopa kopa, power tap, kopa kopa, power tap, share live. Kila mmoja share. Everybody let's go, let's power tap. Let's power tap, let's power tap. Makopa kopa, let's power tap. Let's power tap, share the live. I want to see people sharing. So naona nimeletewa pattern eh? Kama nilijua tu vile. I want to see people tapping. I want to see people tapping. I want to see people sharing. Share the live. Just share, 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 share. Share, tuko 722. Share. Nataka nione nguvu ya kutap. 1 minute, I want to see solidarity of power tapping. Let's go, let's go, let's go, let's go. Shukrani sana kwa watu wote ambao mna tap. Thank you everybody, thank you everybody, thank you everybody, thank you everybody.
Na gift aisee zipande hapo, hizo gift zipande kama watu kutap na kutoa gift inasaidia sana kuleta.
Power tap, power tap, power tap, power tap, power tap, power tap. Share the live. Power tap, share, power tap, share. You see now we can do it. Imagine. Fantastic. Wonderful, wonderful. Everybody, let's go. You guys, you can do even better. You can do even better. You can do even better. Unaona namba inaongezeka ukishare live. Eh? Ukishare unaona namba inaongezeka eh? Ukishare namba inaongezeka. Ukishare unapo tap huwa ina attract watu wengi kuhudhuria live. Hiyo ndio siri kubwa ya power tap. Share, power tap. Let's go family, let's go, let's go, let's go. Thank you so much brother. Everybody, let's go. You are doing amazing. Thank you so much. Nashukuru sana gifters wote, mchango wenu ni mkubwa sana. Thank you so much for supporting live. You guys are amazing. Tunakaribia 300,000 hapo. So unaona nguvu ya kupower tap jinsi ilivyo. Kwa hiyo ukikaa sekunde kadhaa usijisahau una tap hata mara mbili. Tuko wengi sana. Tuko wengi sana. Kuna kitu amekiongea nani bwana, siasa ni maisha. Issue ya kuwapotezea wasanii ni issue ambayo inatakiwa iwe very critical, iwe very serious. Hakuna msanii yoyote wa kuweza kumpa airtime. Hakuna msanii yoyote wa kuweza kumzingatia. Period. Tunapofanya hivyo ni kwamba tunaileta I mean, tunaileta Tanzania yote kuwa kitu kimoja.